Okay. Hiki ndicho ameamua kunilipa, si ndio? Hiki ndicho ameamua kukifanya. Ni kweli hujawahi kunipenda, lakini umeamua kunilipa hiki, si ndio? Kwa nini unanipa dhambi? Kwa nini unanifanya mimi nifanye kitu ambacho nilikuwa sitarajii kukifanya? Kwa nini unanifanya mimi nifanye kitu ambacho nilikuwa sitarajii kukifanya? Huyu ni mwanaume mwenzangu. Mimi sipaswi kumfanya hiki kitu ambacho nataka kufanya. Hii ni dhambi. Hii unanitafutia kifo. Si mmeamua? Nataka kunipima kama mimi ni mwanaume. Imebidi. Imebidi. Tulia. Tulia. Njoo. Wewe si kidume? Wewe ambao unaweza kuvunja nyumba za watu. Njoo. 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 Njoo sasa ili ujue mimi ni mwanaume au si mwanaume. Unatamani kitokee kitu gani ili wewe uone kwamba wewe umefurahi moyoni mwako? Unatamani kuona kifo changu ili wewe uwe mrithi wa mali zangu na wake zangu? Wewe unataka labda nikurithishe tu nikupe? Labda unataka mimi nikuue nipate dhambi mbele ya Mungu? Au unataka mimi nifanye dhambi ambayo sijatarajia kuifanya? Maana naweza nikakufanya hata wewe ukawa miongoni mwa wake zangu pia. Ni kitu gani kati ya hivi ambacho nakitaka labda? Kwa nini unanipima wanaume wangu? Kwa nini una fadhila? Kwa nini una fadhila wewe malaya sugu? Nimekulisha, nimekuvisha, nimekufanyia kila ambacho ulitaka kufanyiwa kama shemeji yangu. Kumbe ni mwizi wangu. Na bado hata pale nilipojaribu kuitafuta faraja yangu, umedondosha mwiba wako na kuutonesha moyo wangu. Unataka kitu gani kwangu? Kwa nini unanifanya mimi nifanye kitu ambacho sijategemea? Kwa nini unanifanya mimi niingie katika dhambi ya kuua? Unataka mimi niue? Unataka nikuue? Nikuue ili aone kama nakuua mbele yake? Unataka kitu gani? Okay. Toka! Toka! Eh? Nakwambia. Na wewe nilivyokutazama mwanzo nilijua ni njiwa, kumbe ni kunguru ambaye hata siku moja hakuna binadamu yote mwenye fadhila aliyewahi kumjengea kunguru banda akaishi. Sasa sitaki kukuona kwenye macho yangu. Haya, mfate umpendaye. Sitaki dhambi ya kuua. Toka! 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 Kweli nimeamini malipo ya usaliti ni usaliti tu, na malaya huwa hafadhiliwi. Malaya sugu.
Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na ingia mwingine. Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani mara ya sugu, nani mara ya sure, baba huyu mama mara ya sugu, nani mara ya sugu, yule kijana huyu msichana mara ya sugu, nani mara ya sugu, nani na nani mara ya sugu, nani mara ya sugu, wanachambuana kakaranga, shakuwa mada kesi navyopeleka na resi, waminifu zero.
Afadhali hata nimekuona. Hivi ulikuwa unafikiria nini kwenye kichwa chako Laiza? Ha? Umeniharibia, mimi sina pa kulala, sina pa kukaa. Tena afadhali nimekuona. Unapoishi wewe tutaishi wote.
Tusifaidishe watu bwana, hebu kaa chini. Shida nini?
Shida nini kwani hujui ulichokifanya? Umeniharibia mimi pa kuishi, umeniharibia, yani sielewi nifanye nini. Wewe kwanza huna hata habari kabisa, umekaa unanunua matunda zako, unakula kwa raha zako. Nimesemaje ukiondoka hapa tunaondoka wote. Unapokaa tutakaa wote mimi na wewe. Haiwezekani umeniharibia alafu leo unaniambia mimi unijui sijui ni aje. Mimi tunaondoka wote Shalaiza, tunaenda popote unakoishi tutaishi wote.
Haki ya Mungu manzi mshenzi kweli. Hivi unajua unachokiongea wewe? Ngoja niambie kitu kimoja. Ili lishakorogeka. Yaani kila mtu inabidi alinywe kivyake. Sio unaelewa? Alafu kuhusu michongo wewe ndio wa kwanza mimi nakulaumu kwa sababu wewe ndio umeniibia michongo yangu. Kwenye ile nyumba mimi nilikuwa naishi fresh tu. Fresh na hakuna mtu alikuwa anajua mimi naishije. Lakini mambo yako ya kiwaki ndio umesababisha mpaka mimi sasa hivi nataabika na kula ndizi kama nyani unajua. Wakati mimi asubuhi ni supu safi kuliko hata baba mwenye nyumba. Mimi hujui hapa mjini mimi nimekujaje. Mimi hapa mjini nimeletwa na mwanamke. Yaani kiufupi mimi ni Mario. Hasa kama unaning'ang'ania dada, ujue unang'ang'ania mzigo ambao ubora hata mzigo ulionao. Yaani mimi sina cha kukusaidia. Hapa wenyewe mimi nilipo sijui nalala wapi, sijui navaa nini, sijui nakula wapi. Kwa tusiongezeane mizigo. Ushanibia michongo yangu, mimi nalibia michongo yangu kimetibuka, kimetibuka. Sio unaelewa? Yaani hapa kila mtu atafuta jinsi gani ya kubeba mzigo wake. Ukimlemea atajua anautulia wapi.
Mimi hiyo siwezi kuielewa. Lakini mimi nitakufuata unakoenda, unakoishi tutaishi wote. Kwa sababu wewe ndio ulioniharibia, singekuwa mimi ningekuwa bado naishi kwa yule mzee.
Kuhusu kufanya vitu dada, hatujaanza leo. Tumefanya sana. Hivyo vitu sisi tumefanya sana. Kwa hiyo swala la kufanya siku ile mimi sioni kama swala la kushangaza. Kikubwa ni kwamba limetibuka.
Shida umeniharibia.
Hata umeniharibia, wewe unajua mimi nilikuwa naishije pale kwenye ile nyumba. Mimi pale nilikuwa nakula vizuri.
Basi tunatakiwa tutafute sehemu ya kukaa tukae pamoja.
Huwezi kukaa na mimi kwa sababu cha kunipa mimi huna. Yaani wewe unanileaje mimi, wewe una kipi cha kununulia mimi? Mimi nikitaka supra unanunulia wewe. Mimi naishi kwa kutegemea wanawake. Wewe mimi ushawahi kuona mimi namwaga zege lini? Mimi unaona mwaga zege mimi lini? Lini umeona mimi ninapita mtaani na beba nondo? Lini? Mimi naishi kwa michongo yangu. Kwa hiyo wewe huna cha kunipa kwa sababu wewe mwenyewe lialia. Yaani wewe lialia mwenzangu. Kifupi cha kuambia tu dada, wewe hunifai. Na sio kwamba nilikuwa nakupenda sana. Nakupenda kidogo tu kwa matumizi ya ubinadamu. Kwa hiyo naomba kabisa ujue kwamba sasa hivi kila mtu kashalibeba kama alivyolibeba, atafute pa kulitua. Yaani nikiona nimeondoka leo, nimetoa miguu yangu hapa, ukiniona popote, isi kama unaona kituo cha polisi.
Tunaondoka wote.
Unaondoka na nani?
Na wewe ndio ulioniharibia. Ulikuja ukanilazimisha kufanya vitu ambavyo havitakiwa kufanyika. Hujui nimekula au sigara. Unapiga tu makelele hapo unajifanya kama unaona ndio ulioniharibia.
Mimi sijazaliwa na wewe, sikujui, unijui, unikome. Yaani wewe ukiniona sehemu nyingine ukisimamisha basi ujue unaoga matusi. Shenzi nini? Ah.
Jaxflix Film. Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na ingia mwingine. Mapenzi ya
Shalaiza,
Naam.
njoo kidogo, nilikuwa nataka kutoka, kuna maagizo nataka kukupa. Vipi, kuku uliwapa maji?
Ya, ni hapa asubuhi.
Ah, sawa. Basi mimi nitatoka kidogo. Hakikisha wanapata maji na chakula vizuri, sawa?
Sawa sawa.
Naomba uzingatie sana majukumu yako ya kazi.
Uwe makini na kazi yako, sawa?
Asante, asante.
Haya, sawa, endelea na kazi.
Alafu sawa basi kuleta ule mzigo wako.
Ah, sawa, nimekumbuka, usijali. Sawa.
Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani mara ya sugu nani
Yes, baby. I'm good.
Wow. How are you? So nice.
Thank you.
Vipi, mbona kama mguu wa kutoka?
Ah, ndo nilikuwa nataka kutoka hapa, kuna mahali nitaenda.
Ah. Sikuwa na cha kufanya ofisini. Nikasema walau nikasikize mapigo ya moyo ya mpenzi wangu yanadunda vipi. Eh?
Karibu mpenzi wangu, muda wote unakaribishwa hapa ni kwako. Jisikie uko huru.
Uhuru huo ndio unanifanya nije muda wote. Unajua kuna sehemu zingine unajilazimisha tu nafsi, lakini moyo wenyewe unasema ni wapi unatakasika, ni wapi unajisikia mwashawasha. Eh? Mtoto mzuri wewe.
Nakuelewa mpenzi.
Na si uzuri wako tu, na yaliyomo yamo.
Ah, karibu.
Huyu ndo mfanyakazi uliyempata?
Eh, ndio. Nipata mfanyakazi hivi na siku kama mbili hivi. Alikuja kuomba kazi nikampatia, ndio huyo. Unamfahamu?
Samehe kaka.
Unasemaje?
Kaka nisamehe.
Semaje?
Samahani ndugu yangu.
Unaniweza si ndio?
Hapana kaka.
Unanifukuzia kwa sababu unaniweza eh?
No.
Sasa
Ah. Samehe kaka. Samehe kaka.